Jambo hili lilipotokea, tuliweza kualika ofisi yetu ya DCI ambayo kwa sasa wako pale Mkuyuni, ndio wanaendeleza maneno ya upelelezi na kila kitu. Tunaamini kwamba wale waliotekeleza unyama huu na jambo hili ambalo halikubaliki, hatimaye kwa sababu kuna Mungu mbinguni watapatikana.
Unajua bwana OCS, wakati unasimama hapa na wewe ni polisi na unaongea kama pastor na unasema pia Mungu arudishie hawa wenye walifanya hii, na wewe ni OCS, unatumaliza nguvu. Wewe vile ulisimama hapa ungesema tayari wawili wako ndani, alafu watu watajua ya kwamba tuna security. Lakini ikiwa pastor tayari ametuambia wacha Mungu awashughulikie, na wewe tayari unafuata mambo ya pastor. Sasa wewe ambie OCPD na hao wengine watumishi wa serikali, if they want support, tutarelease hata magari ya CDF itumike kutafuta hao watu. Kama wako Chesamisi waletwe. Hao watu wangekuwa hapa, mioyo ya hao watu ingekuwa sawa.
Wametafuta kila pahali, mzee hapatikani. Alafu siku moja anapatikana kwa compound, ameuawa, ametolewa nguo, amekatwa mikono. Serikali ya Kenya ama serikali yoyote si serikali ya mtu mmoja, ni serikali ya Wanakenya wenyewe. Na hawa Wanakenya ndio walitoa katiba wakapatia majukumu kila mtu. Mimi kama mjumbe, Chikati kama mjumbe, Gavana Natembeya kama gavana, sisi tuko na majukumu yetu tofauti, na pia polisi majukumu yao ni kutafuta wale ambao wanafanya uhalifu, wawakamate, waende wawapeleke mahakamani, wawapeleke jela. Mimi nimeshangaa, nilikuwa nafikiria kwamba polisi wanafanya kazi. Vile nimefika hapa nikaona pia OCS anakunywa maji hapa, nikajua hii maneno imeharibika. Wewe polisi ungekuwa huko kutafuta wale ambao wameua huyu mzee. Na wacha niseme hivi, mimi kama mjumbe, kama sifanyi kazi, watu ya Kimilili watanifukuza. Huyu Chikati huyu kama hafanyi kazi, watu ya Tongaren hapa watamfukuza. Bwana OCS, uambie OCPD yako na uambie DCIO yako kwa siku 7, kama hujakamata ambao waliua huyu mzee, ufunge virago yako uende kwa nyumbani ukae na bibi nyumbani kule.